Usifanye makosa ya kujirudia rudia. Ulimkopesha mtu hela akakudhulumu, achana naye kumkopesha tena. Niko na watu? Niko na watu. Mahusiano yalivunjika kwa sababu ya kiburi, acha kiburi. Biashara imekufa kwa sababu ya uvivu wa kuamka mapema, acha huo uzembe. Usifanye makosa ya kujirudia rudia na Mungu atakuinua. Haleluya. Hapa sikwambii pokea, nakupa dozi ya kukusaidia. Yaani leo tunaenda taratibu hivi hivi. Nimekwambia achana na habari ya kufanya makosa, kufanya jamani, kujirudia rudia yatakugharimu. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi, naomba nisome kidogo hiki kitabu. Waamuzi 13, Waamuzi sura ya 13. Ule mstari wa kwanza tu, ni mstari mmoja tu pale. Kuna mtu amefika? Waamuzi sura ya 13. Maandiko yanasema wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya mbele ya macho ya nani? Ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wafilisti muda wa miaka 40. Biblia inasema hawa Wanaisraeli wakafanya tena. Kwa lugha nyingine waliwahi kufanya hilo kosa, alafu wakafanya tena. Sasa Biblia inaposema wakafanya tena, wakatiwa mikononi mwa Wafilisti miaka 40. Kwa kuna mambo Mungu hata kusikia tena ukiyafanya fanya mara mara. Haleluya. Hebu punga mkono kama niko na watu. Narudia tena. Kama kuna tabia inayokusumbua, tabia ambayo inakutesa, nenda msalabani. Mwambie Mungu, hii ni tabia ambayo inanisababisha kila siku nikukose. Kwa sababu unapoendelea kuifanya, kuitenda, kufanya makosa yale yale, yatakugharimu. Kuna watu hapa sio kwamba Mungu hasikii. Anasikia sana lakini anatugharimu. Yaani tunapitia kile kikoma ambacho tulikitengeneza wenyewe. Usifanye tena makosa ya kurudia rudia. Sema ame. Ulimwazima mtu hela akakudhulumu, achana naye. Usijifanye mama huruma. Sema ame. Ulimsaidia mtu akaishia kukunanga na kukusema vibaya, kuwa mwangalifu. Halo? So unajua kuna mtu umemlea mwenye alafu anainua maneno. Hamna chochote yule. Mimi alinifanya house boy. Alinifanya sijui nani nani. Achana nao huo ujinga. Kokaa kwa akili. Usifanye tena makosa. Ulimwachia duka mtu kakufilisi, achana naye, koma mwenyewe.